Wadau mbalimbali wa soka hapa Tanzania hususani wa Simba Sport Club wana shauku kubwa sana kuweza kujua kwamba nini kinaendelea kuhusiana na hatma ya pointi 3 ambazo imesemekana Simba inaweza ikazipata mara baada ya klabu ya Al Merrikh kuweza kuchezesha wachezaji ambao hawakustahili kutokana na adhabu wanayo ya SFA, shirikisho la soka kule nchini kwao Sudani. Basi kuna kitu kingine kimeweza kutokea, kuna kauli ambazo zimetolewa, lakini pia SFA imeweza kutoa siku 5 peke yake kwa Al Merrikh kuweza kujielezea. Kivipi, imekaa vipi, wajielezee nini? Basi nipo na habari kamili kupitia hapa ndani ya Dream Online TV. Sports Lady Rehema Hamisi basi nakusogezea mchongo mzima ama story nzima kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. SFA wamewapaje siku 5 kwa sababu gani? Twenzetu pamoja kwa ajili ya habari kamili. Kwenye pointi habari kamili ni kwamba SFA imetoa siku 5 Al Merrikh kujielezea. Shirikisho la soka la Sudani SFA limeitaka klabu ya Al Merrikh kutoa maelezo ya kuwatumia wachezaji wake wawili kwenye mchezo dhidi ya Simba huku akiwa wanatumikia adhabu ya miezi 6. Mchezaji Ramadhani Agabu na Bakiti Hamisi walifungiwa na chama cha soka cha Sudani kwa muda wa miezi 6 baada ya kusaini mikataba ya kuvitumikia vilabu viwili kwa wakati mmoja. Inatajwa kuwa wachezaji hao walisaini mikataba kuitumikia Al Merrikh na Al Hilal. Wachezaji hao walikuwa hawajatumika kwenye mchezo wowote wa Al Merrikh msimu huu na adhabu yao itamalizika katikati ya mwezi Aprili. Hivyo basi kwa hivyo watajielezea ni kwa sababu gani wameweza kuwatumia wachezaji hao katika mechi dhidi ya Simba Sport Club walikuwa katika adhabu na hawajawahi kutumika na klabu nyingine yoyote, lakini tu hiyo hawajawahi kutumika katika mchezo mwingine wote, lakini ni mchezo dhidi ya Simba ambapo pia tulipata kushuhudia Simba Sport Club uongozi wake umeweza kupeleka malalamiko kafu na pia SFA wameliingilia kati hilo, wanataka maelezo ndani ya siku 5. Basi tutakuwa tuna majawabu kamili kwa nini hasa Al Merrikh waliweza kuwatumia wachezaji hao katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Simba Sports Club. Cha msingi na cha muhimu basi ni kusitu kwamba unachotakiwa wewe ni kuendelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kuweza kukusogezea nini hasa kinaendelea, update zote kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Na nikualike tu pia katika story ambazo zinafuata, lakini pia kama hujapata kushuhudia zingine basi zifuatilie, utazikuta kwa uzuri kabisa hapo hapo ndani ya Dream Online TV. Nikwambie tu kwamba pia mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaendelea siku hii hapa ya Alhamisi. Leo hii KMC ana kibarua mbele ya Ruvu Shooting saa 10 jioni, lakini Azam atakuwa na kibarua mbele ya EF saa 1 kamili za usiku. And then kesho tutapata kutambua Mbeya City na Mwadui saa 8 mchana, Biashara United na Coastal Union saa 10 jioni, pamoja na Dodoma Jiji na Kagera Sugar saa 10 kamili za jioni. Vodacom Premier League inaendelea, na nikukumbushe tu kwa siku ya jana tulipata kushuhudia mchezo mzuri kweli kweli wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa Simba Sport Club dhidi ya Mafande wa Magereza Tanzania Prison walipoweza kumenyana, ambapo Simba tulipata kuona mpira biliani mpaka mchezo unamalizika full time. Simba ameweza kumiliki mpira asilimia 70, 30 zikimilikiwa na Tanzania Prison, lakini ulikuwa ni mchezo ambao ni wa nguvu sana. Lakini pia tulipata kushuhudia goli 1-1 ndani ya mchezo huo. Alikadhalika shot on target tulipata kuzishuhudia kwa Simba zikiwa ni 9, lakini kwa Tanzania Prison zilikuwa ni 2, lakini shot off target kwa Simba zilikuwa 10, kwa Tanzania Prison zilikuwa 2, lakini kona 8 kwa Simba, huku Tanzania Prison hawajafanikiwa kupata kona aina yoyote. Fouls kwa Simba zilikuwa 14, kwa Tanzania Prison zilikuwa 20. Offside ni 1 kwa Simba. Goli lile ambalo lilisemekana ni offside lililozua mjadala sana, lakini kwa Tanzania Prison hakuna. Yellow card kwa Tanzania Prison zilikuwa ni 3, kwa Simba kulikuwa hakuna, lakini red card kwa Simba zilikuwa hakuna, kwa Tanzania Prison ilikuwa red card 1. Possession 70 asilimia kwa 50, kwa 30 mbele Tanzania.
Prison. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa siku ya jana. Offside hiyo imepata kuzua mjadala sana sana, wengine wakisema ni offside, wengine wakisema sio offside. Sikiliza huyu hapa, yeye anasemaje.
Ni offside. Ilikuwa ni offside kweli?
Hapana, kwa mtazamo wangu labda kama tutahitaji zile lines za EPL ambazo zinatumika kwenye VAR, tuangalie kama labda ni kwapa au ni kitu gani kilizidi. Lakini katika kwa naked eyes, kwa macho ya kawaida sioni kama alikuwa amezidi.
Eti kwapa.
Hata kwa ile replay na ilivyosimamishwa pale bado sioni kama kazidi kwa kiasi gani, sielewi. Kwa labda tutakuwa tunahitaji zile calculations zinazopigwa kwenye EPL, mistari mingi sana ichorwe pale ili tujue ni kitu gani kilizidi, lakini kwangu mimi ilipaswa kuwa goli.
Ilipaswa kuwa goli. Sawa, bwana, sasa Simba wanakwenda kusawazisha dakika zile za lala salama zile 90 zimeshakamilika za nyongeza.
Ya kweli.
Sasa ilikuwa ni kuelekea 95, sio? Ilikuwa ni kuelekea 95, 94 ilikuwa.
Dakika 94 ilikuwa.
Luis Miquissone kama kawaida yake anaweka mpira kambani, pasi nzuri ambayo inaguswa kwa kichwa. Ile ni assist tunaihesabu ya Bernard Morrison na inakuwa 1-1.
Bernard Morrison.
Mjadala umezuka pale kwenye offside nyingine. Goli lilikuwa halali ama mwamuzi msaidizi namba 2 alipitiwa?
Goli halali kwa sababu limeshawekwa kati na mechi imeisha, lakini kama alivyosema Jobu, goli la Mugalu lilistahili kusimama, goli la Miquissone halikustahili kusimama. Kwa hiyo line 2 jana alikosea huku akaja akarekebisha upande mwingine, so amewanyima Simba goli halali, amekuja kuwapa ambalo halikustahili kusimama. Ilikuwa ni offside, clear offside.
Ilikuwa offside.
Yes, kwa sababu wakati Bernard Morrison ana unod tayari Miquissone alikuwa kwenye eneo la kuotea.
Na bila shaka umakini unatakiwa zaidi pia kwa swala zima la waamuzi, kwa sababu haya unaweza kukuta ni malalamiko ya mara kwa mara, ni offside sio offside, lakini inakuja kuonekana baada ya dakika 90 kumalizika, zile replays zikiwa zinaonekana sasa ndio unaona hapa kuna error ambayo imetokea.
Yes. Ni binadamu Mwanaidi hawa. Sisi ambao teknolojia yetu iko chini kweli kweli, mpaka leo hatuna VAR. Wale ambao wameendelea, na tunasema mara nyingi tunatoa mfano kwamba angalia marefali wa Uingereza, marefali wa Hispania au wa Ujerumani wamewekewa VAR sasa hivi na still wanakosea. Yaani hiyo hiyo VAR jana ninavyokuambia, Pep Guardiola hataki hata kuisikia. Imewanyima penalti ya wazi Phil Foden, yes, akifanywa madhambi.
Ya Phil Foden, yeah.
Kwa hiyo wale ni binadamu na umakini kama ulivyosema inabidi uongezeke, lakini kwa jinsi inavyokwenda watahitaji tu msaada huko mbeleni.
Unajua kuna mwingine anaweza kanajiuliza ilikuwaje offside au ni kwa nini offside?
Yeah.
Unajua wakati inapigwa cross kutoka upande wa kule, I think alikuwa ni Shomari Kapombe anapiga ile cross.
Shomari.
Bernard Morrison pamoja na Luis Miquissone wote walikuwa wako onside. Umeelewa? Wote walikuwa wako onside. Ule mpira ungetoka moja kwa moja kwa Kapombe ukamfikia Miquissone, Miquissone angekuwa yuko onside. Lakini kitendo cha Bernard Morrison kuja kuugusa pale katikati, tunahesabu kwamba mpira haujatoka tena kwa Shomari Kapombe.
Na ndio maana assist sio ya Shomari.
Assist sio Shomari.
Pasi ya mwisho imetoka kwa Bernard Morrison.
Inakuwa kwa Bernard Morrison. Kwa Bernard, wakati Bernard Morrison anaupiga kichwa, anaunod ule mpira kwa kichwa, ndiye alimfanya Miquissone wakati huo kashavuka ule ukuta. Kwa hiyo tayari mpira unahesabika umetoka kwa Miquissone na sio kwa Kapombe. Kwa wakati mpira unatoka kwa Bernard Morrison, Miquissone na tayari alishakuwa yuko mbele. Kwa hiyo na ndio maana inakuja offside pale. Mwingine anaweza akakuletea ile picha ya awali wakati Shomari anapiga cross. Yes, pale hapakuwa na offside. Lakini offside inakuja baada ya Bernard Morrison kuugusa ule mpira pale. Na kitendo cha yeye kuugusa wakati tayari Miquissone kaishaenda mbele akianticipate ile cross ya mwanzo ndio kinamfanya kwamba yeye anaonekana anakuwa yuko kwenye offside.
Sawa, of course, Kawamba amegusia excuse nzuri kabisa kwa marefari sasa hivi, na akikwambia hiyo uwezo ukambishia. Wazungu wana VAR, sisi hatuna. Na wao waliona kuna maamuzi mengine ya kibinadamu yanaweza akakupita, lakini kuna mengine unaweza ukayaona kwa macho. Lakini kuna yale